Ndugu zangu Waislamu, hatuoni namudhaj ya kueleza na mfano bora na mwema, ila twendeni sote ndugu zangu Waislamu Madinatul Munawwara, tuone roho nyeupe, tuone watu walivyokuwa na roho nyeupe safi zilizokuwa zikipendana, hazina chuki, hazina nifaq, hazina kuwekeana, yani mambo waziwazi na wako tayari kusameheana. Atueleza Abu Sa'id al-Khudri kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam safari moja alipata ghanima baada ya vita vya Hunain, mali nyingi. Mali ile Mtume sallallahu alayhi wasallam akawagaia sehemu ya baadhi ya Waarabu min almuhajirin kwa lengo la kutaka kuwabakisha katika ule Uislamu, kwa sababu wao ni wageni. Akawapa wale muhajirin na asiwape chochote katika maansar, si kingi wala kidogo. Basi jambo hilo likawapata maansar katika nafsi zao. Akaja Saad bin Ubada ambaye ndiye kiongozi wa Ansar, akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakuna masala ya kuficha eti kwa kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu huyu, sisi chuki tu hapa. Angalia mambo aliyoyafanya, amewapa wenzake muhajirin, sisi hawakuweza kulieka ndani ya roho zao. Wakaenda kwa Mtume, akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, tendo ulilotenda la kuwapa wale watu mali nyingi na usimpe ansar chochote katika maansar chochote, limewapata hili ndugu zangu. Subhanallah. Mtume akasikiliza akamwambia, na wewe wasemaje? Na wewe wasemaje? Angalia jawabu, subhanallah. Ambia, ya Rasulullah, mimi ni mmoja katika watu wangu, walivyo watu wangu ndivyo nilivyo. Hakuna masala ya kuficha nifaq kama sisi leo ilivyo. Huku utazungumza mengine, ukaenda mwenzako akikuuliza, mimi sijasema hivyo. Manake ilivyo hapa, kwa kuwa ni mtume wa Mungu, yule Saad ni ajificha, amwambia ya Rasulullah, ni wao, mimi amwambia na mimi ni mmoja katika wao ya Rasulullah, sote limetuudhi hilo jambo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, niitie wote, nikusanyie wote maansar wote ndugu zangu, akakusanywa sehemu moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasimama, akamshukuru Mwenyezi Mungu, akamsifu Mwenyezi Mungu, kisha akawaambia, ya ma'shara al-ansar, ya ma'shara al-ansar, sikuwajieni mimi mmepotea, Mwenyezi Mungu akawaongoza. Sikuwajieni mimi nyinyi ni mafukara, Mwenyezi Mungu akawatajirisha. Sikuwajieni muna chuki baina yenu na vita, Mwenyezi Mungu akaunganisha baina ya nyoyo zenu. Nijibuni. Wamenyamaza. Bala ya Rasulullah, ambia nijibuni, na najua nyinyi mkizungumza yatakuwa ni ya ukweli na mtasadikiwa. Semeni na nyinyi. Subhana, angalia moyo mweupe, awajibia Mtume sallam, awaambia na nyinyi mwaweza kuniambia, haukutolewa kwenu tukakupokea sisi? Haukukatwa na jamaa zako tukakusaidia sisi? Hawakukuachilia watu wako tukakunusuru sisi? Ya Rasulullah, semeni na nyinyi, mkisema hivyo pia mtaaminiwa. Ya ma'shar al-ansar, mimi nimewapa hawa dunia kwa sababu ya kutaka kuwalea nyoyo zao katika Uislamu, na nyinyi nimewategemezea Uislamu, nyinyi nimewategemezea Uislamu. Dunia nimewapa hawa ambao nilikuwa na hofu pengine huenda wakaacha Uislamu. Hamuridhiki, hamuridhiki watu warudi majumbani mwao na mangamia na mbuzi, na nyinyi murudi na Mtume sallallahu alaihi wasallam majumbani mwenu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, walladhi nafsi biyadihi, naapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, wallahi lo watu watafuata njia, la salaktu sha'b al-ansar, mimi nitafuata njia ile utakaofuata na maansar. Na lau ingekuwa si hijra, la kuntu ahadan min al-ansar, ningekuwa ni mmoja katika maansar. Kisha akawaombea Mungu, Allahumma arhamul ansar, Allahumma arhamul ansar wa abna'ul ansar. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaombea Mungu, wakaangua kilio, wakalia mpaka ndevu zikatota za masahaba wote. Mwisho akasema, radhina billahi rabban wa bi rasulillahi qasaman, tumeridhika na kwa Mwenyezi Mungu ndiye Mola wetu na kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye mgawanyaji bora katika maisha yetu. Wakarudi zao majumbani na huku vifua vao wameridhika. Qulub bayda, nyoyo nyeupe, nyoyo zilizo safi, nyoyo zisizojua kuweka chuki na mafundo. Siku moja wamekaa masahaba wawili, Abu Dharr al-Ghifari na Bilal ibn Rabah. Bas katika mazungumzo tu bwana Abu Dharr al-Ghifari amwambia ya ibnata sauda, amwita Bilal, ewe mtoto wa mama aliyekuwa mweusi. Katika Uislamu ndugu zangu kuna weusi na weupe na wekundu. Atuayiruni bi ummi, amwambia unitie aibu kwa mama yangu. La arfa'annaka ila khalili, wallahi nitakushtakia kipenzi changu. Bilal amwambia Abi Dharr al-Ghifari, nitakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nikushtaki. Yuenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, hakika huyu bwana amenitia aibu mimi kwa mama yangu. Anaambia ya ibnata sauda, asema mwiteni. Asema Abu Dharr al-Ghifari, nimekwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam nikamsalimia, sijui kama aliitikia salama ama hakuitikia kwa sababu ya hasira alizokuwa nao. Uso umebadilika kabisa. Uso umebadilika kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Aba Dharr, a'ayyartahu bi ummi, umemtia aibu na mama yake. Innaka mruun fika jahiliya, wewe bado ni mtu ndani ya moyo wako una ujahilia. Kwa nini Mtume akasirike? Mabda yake kutoka yuanza da'wa Makka yuwatufundisha nini? Inna akramakum inda Allahi atqakum. Leo waja kuvunja msingi kama huyu wewe, innaka mruun fika jahiliya. Wallahi hakuweza kula akashiba Abu Dharr al-Ghifari, wala hakuweza kulala akapata usingizi. Alikwenda kwa Bilal ibn Rabah, amwambia wallahi siridhiki mpaka nyayo yako hiyo ukanyage kwenye hiki kichwa uweze kuondosha dharau zote na kiburi zote. Yuwalala chini Abu Dharr al-Ghifari, amwambia Bilal, ili unisamehe nataka unikanyage na mguu wako, nikanyage na mguu wako ndio mimi niweze kuwa na imani kuwa umenisamehe. Bilal ibn Rabah amwambia, sikuwa ni mwenye kuweka mguu wangu juu ya kichwa cha ndugu yangu aliyeweza kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Akainuka wakakumbatiana na wote walia wakasameheana. Qulub bayda, nyoyo zilizokuwa nyeupe. Hawa ndio wanafunzi waliolelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia mujtamaa wetu tunavyoishi leo ndugu zangu Waislamu, chuki, balaa, mashakil, hasad, hakuna kusameheana. Kwani sisi ni malaika? Sisi ni binadamu ndugu zangu, kama hao wenzetu waliotangulia. Lakini tuangalieni wao waliamiliana vipi na mashakil. Waliamiliana na kitabu cha Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kubwa walilokuwa wakilimiliki ndugu zangu, nyoyo zao zilikuwa ni nyeupe, qulubun bayda, nyoyo zilizokuwa nyeupe ndizo zitakazosalimika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie kwa haya, min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.